Mwakilishi wa Muungano wa Afrika kuhusu ustawishaji wa miundomsingi Raila Odinga ametaka shughuli ya uchimbaji wa kuongeza kina cha bahari usitishwe mara moja ili kuwapa nafasi wapigambizi kuendelea na shughuli ya uopoaji.
Raila amesema hayo leo alipofika kivukoni Likoni. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Raila Odinga aliyefika hapa kama mwakilishi wa Muungano wa Afrika alielezea kutamaushwa kwake na mkasa wa feri ulioua watu wawili, huku akiitaka serikali iongeze juhudi katika kuopoa miili ya Mariam na bintiye Amanda.
This is a tragedy to the entire nation of Kenya and even the continent of Africa.
Raila pia alisema mkasa huo umedhihirisha kuwa sekta ya uchukuzi ingali inakumbwa na changamoto, na hivyo ametaka uchimbaji unaoendelea baharini usitishwe.
I want to give an order here that the dredging work should stop immediately so that those who are working here can work without interference of the kind of debris that are being emitted under the water, which interferes with the visibility.
Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi James Macharia amesema wizara yake imeanza kuweka mpango wa kufanikisha mkataba baina ya Kenya na Japan wa kujenga daraja Likoni. Macharia amesema huduma za feri kwa abiria zitaondolewa miaka 5 ijayo.
We are doing what we call a cable car with the private sector. We have a company from Austria. We have provided them with land through KeNHA, Kenya National Highways, to do a cable stayed car here, which will be ferrying about 320,000 Kenyans every day.
Mbali na hayo, serikali bado ina matumaini kuwa itafanikiwa kuopoa miili ya Wakenya wawili waliozama Jumapili iliyopita wakiwa ndani ya gari.
We are still very deep in our deliberations on this matter. We, of course, are hopeful. That's why we are here. And that's why we had to meet the team, the expert teams, to give us a brief as to where we are. That's why we say the tide is favorable in the next 3 days, and so we are very hopeful.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.